Usitafute kuridhika kwa haraka. Hapana. Kwa mfano, nione hivi hivi, uniache hivi hivi. Nikiona kitu ambacho nakipenda sana, hata ni kwenye internet hivi, nimeona kuna gadget, simu ambayo naipenda, huwa sinunui saa ile ile. Maana saa ile najua kabisa automatic inaongozwa na mhemko. Yaani kujua psychology haina maana ya kwamba huna mihemko, unayo kabisa. Kuna mimi kuna sana tazama nasema, huu mhemko hii. Hebu ngoja nisubirie siku ngapi? 3. Nasikilizia bado ile hisia ipo. Naendelea kusubiria mpaka niwe normal kabisa kabisa kabisa. Mnajua hata kwenye samani, kwenye promotion kuna saa mtu anatoa kitu baadaye akikana hivi ile sadaka, kwa sababu mzungumzaji alikuwa anajua kucheza na hisia. Huwa nikifanya promotion mimi nakataa mpaka kwaya. Naambia sitaki hata wimbo, acha watu watoe kwa akili timamu kabisa kabisa na ahadi. Watu hawatimizi ahadi kwa sababu kuna andiko lilisomwa, mali zenu zitaliwa na nondo. Jamaa anasema isee, hapana hapana hapana. Kwa hiyo anza kujichunguza ni vitu gani ambavyo vinakushtua. Kwenye kitabu cha Emotional Intelligence, ni kitabu nikapana namna hii, ukikanunua usije ukaona ukubwa ukaogopa ukasoma. Kasome taratibu, ukifika mahali weka alama, utulie tu hapo. Kasome mpaka ukamalize. Emotional Intelligence. Mwandishi anasema ya kwamba mtu akiwa na hekima au werevu wa kihisia ni mtu ambaye anaweza kuzitambua hisia zake na kuziweka chini ya udhibiti. Nimefunga notes, sitaendelea kusoma tena. Bwana mmoja alikuwa anagombea ubunge kule milima ya Upare kwenye chama. Alafu wanamjua emotions zake. Wenzake hawakupata shida sana kumwangusha. Walicheza na emotions. Yuko pale mbele anatoa hotuba, anatoa hotuba ili chama kimteue kuwa mgombea. Akategwa bwana mmoja akamwambia tunamjua emotions zake. Mtu mmoja akanyosha mkono, akasema una swali kwa mgombea? Akasema ndio, akanyosha mkono. Akamwambia mheshimiwa, umeacha kupiga mke? Jamaa akasema mjinga kabisa wewe. Huwezi kuniambia maneno kama haya. Nani aliyekuambia maneno majungu tu? Na yeye akaongea akaongea, alipomaliza akasema sina swali lingine. Akasimama sasa yule mwingine mgombea asema na wewe tuambie sera zako. Anasema ndugu wajumbe, mmeona kule bungeni ni eneo ambalo huwa watu wanajibizana sana maneno. Ikiwa swali moja tu hili limempa jaziba kiasi hiki, je, akikutana na watu wengine kule atatutia aibu? Kwisha, habari imeisha. Umeona umuhimu wa emotional intelligence? Unaweza kuwa na IQ kubwa, lakini kama huna emotional intelligence, zero. Unaweza kuwa na bidhaa nzuri kwenye duka lako, nzuri kabisa, lakini kama huna emotional intelligence, utafukuza wateja. Kinachofanya watu waende kununua bidhaa hafifu kwa mtu ni jinsi ambavyo huyu mtu amejua kuwahendo. Wewe mfanyabiashara, elewa ya kwamba mwenye akili timamu ni wewe tu. Wateja wako wengi ambao unakutana nao wana magonjwa ya akili. Sasa sema lakini mchungaji imekuwaje? Usije ukashangaa kuna mtu anakuambia hebu nipe niangalie hiyo simu. Anaangalia, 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 anabonyeza. Sasa kama huna emotional intelligence, unabonyeza ya nini? Kama hununui ondoka. Lakini huku una hofu kwamba ataharibu simu yako maana ni mpya. Hapo unatakiwa utumie emotional intelligence. Muache aibonyeze, lakini unaweza kutumia busara. Mwambia, sema unataka kuona kioo chake jinsi kilivyo? Ngoja nikusaidie. Hujamwambia utaharibu. Yaani ni kitendo, badala ya kumwambia acha kubonyeza utaharibu. Tumia emotional intelligence. Mwambie, oh, unataka uone kioo? Hebu ngoja nikuonyeshe kidogo tu kwamba inabonyezwaje.